Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele yenyewe latuambia agizo la Biteko kwa watendaji ya imiza amani, habari iko kurasa wa 3. Rais Samia Suluhu Hassan asamehe 4887 Nyerere akienziwa, habari yake iko kurasa wa 4. Paul Christian Makonda Gambo, minyukano bado inasonga mbele, habari yao iko kurasa wa 2. Mwisho wa safari ya Papa Francis dunia ya mzika, habari yake iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, kurasa za mbele wenyewe wakituambia Tausi atoa angalizo Azam FC, habari uko ukurasa wa 4. Utata sakata la Noble Fountain Gate, habari yake iko ukurasa wa 5. Dakika za mitego Simba Sports Club versus Stellenbosch Afrika ya Kusini, habari yao iko ukurasa wa 8. Mechi nne za uamuzi mgumu Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 7. Na Jelas Kaunde mgusa wa Arsenal the Gunners, habari yake iko ukurasa wa 8. Tiketi ubingwa Liver milioni 11, habari yake iko ukurasa wa 12. Achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gwiji la habari Habari Leo Jumapili ya leo ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025. Kurasa za mbele wenyewe akituambia Samia Suluhu Hassan tunabeba ndoto za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, habari yake iko ukurasa wa 2. Daktari Doto Biteko asisitiza miundo mbinu ya umeme kuimarishwa, habari iko ukurasa wa 2. Vyama vya siasa vya ahidi kampeni za kistaarabu, habari iko ukurasa wa 3. Na Mwinyi aguswa kero za muungano kupungua, habari iko ukurasa wa 3. Serikali yaondoa zuio la biashara Malawi na Afrika ya Kusini, huku Malawi na Tanzania kukutana wiki ijayo, habari yake iko ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani, Habari Leo gwiji la habari Tanzania wenyewe wakituambia tamasha la Samia la teka Kawe, habari iko ukurasa 21. Mtibwa Sugar yalegea ligi kuu Tanzania bara, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club kanyaga twende Afrika ya Kusini ya kutana nusu finali na Stellenbosch, habari yao iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika ya fuzu nusu finali muungano, habari yake iko ukurasa wa 22. Futsal ya Ngala U15 mabingwa Afrika, habari yao iko ukurasa wa 21. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Zanzibar Leo Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025. Kurasa za mbele za Zanzibar Leo wenyewe wakituambia misimamo ya mwezi mwandamo iondoke, habari iko ukurasa wa 2. Daktari Samia Suluhu Hassan atunuku nishati za muungano, habari iko ukurasa wa 2. Nyerere ameifanyia makubwa Tanzania, Daktari Hussein Mwinyi, habari iko ukurasa wa 2. Maelfu ya mzika Papa Francis wamo viongozi wa dunia, habari yao iko ukurasa wa 9. Na katika michezo na burudani Zanzibar Leo wenyewe wakituambia KMKM yapeleleza kilichovuna kombe la muungano, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club kufuzu fainali ya shirikisho leo, habari iko ukurasa wa 22. Azam FC yatinga nusu fainali muungano cup, habari iko ukurasa wa 22. Mashindano ya Netball East Africa Community njia panda kufanyika Zanzibar, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mzalendo kurasa za mbele wenyewe akituambia SMZ yatenga milioni 298.5 kujenga ukuta kuzuia maji, habari iko ukurasa wa 8. Daktari Nchimbi avunja ngome ya Chadema Tarime, habari iko ukurasa wa 8. Na Rais Samia Suluhu Hassan akemea migogoro uvunjifu wa amani, habari iko ukurasa wa 2. Wasira Tanganyika Zanzibar watu wale wale, habari iko ukurasa wa 2. Daktari Doto Biteko ahidi uimarishaji miundombinu ya umeme, habari iko ukurasa wa 4. Gazeti la Mzalendo katika michezo na burudani wenyewe akituambia Liverpool Tottenham kazi ipo, habari iko ukurasa wa 22.
Leo saa 10 kamili jioni ni timu ya Simba Sports Club itacheza na Stellenbosch huko Afrika ya Kusini. Habari yao iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club kufa au kupona leo, habari yake iko ukurasa wa 21. Mambo safi uwanja wa Mkapa, habari yake iko ukurasa wa 22. Arsenal the Gunners kuibomoa Barcelona, habari iko ukurasa wa 22. Na Azam FC yaanza kuchonga, habari yao iko ukurasa wa 22. Daktari Samia Suluhu Hassan tumekuza michezo, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Sunday News kurasa za mbele wakituambia Samia Suluhu Hassan stresses unity, the news is on page 2. Politician all union, the news is on page 3. Na pardon over 4,800 prisoners, the news is on page 4. The Simba Sports Club led for CAF tough test, the news is on page 20. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo, tarehe ni 27 mwezi ni wa 4 mwaka 2025, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.